Mfanyabiashara Niffer ambaye kwa sasa yupo nje ya nchi kwa mishemishe zake za upambanaji ameamua kuwaja juu wale ambao wanachukua video zake na kuzitumia kwa lengo la kupotosha. Niffer ambaye amekiri kuripoti akaunti kadhaa kwa kutofurahishwa na namna ambavyo wanawasilisha hizo content zake kwenye akaunti hizo. Niffer pia ametumia nafasi hiyo kuelezea tabia hizo ambazo zimekuwa zikifanywa ndio hizo hizo zilizopelekea kumponza awali hadi kuwepo behind bars, na kwamba tabia hizo kwa sasa hataki kuzivumilia. Hizi ripoti za ENT, huyo hapa ni Niffer anazungumza kile ambacho kilichokuwa kinachomsibu. Hizi ripoti za ENT, mimi naitwa Said TZA na mwenzangu ni Steve TZA.
Jana niliposti nikasema, kama unajua umechukua video yangu kwenye peji yangu ukaenda kuposti kwenye peji yako ya udaku, kwa sababu watu wengi peji zenu hata sio peji za habari, ni peji za udaku, ukaenda kuiposti kwa lengo la kupotosha maana ya mimi kuposti ile video, nikawaambia mfute au la, mtapoteza hizo account. Kuna watu walidhani mimi natania. Sasa hivi mnanitumia message, mnaniambia sijui akaunti yangu umeihaki. Sija haki akaunti ya mtu yoyote. Akaunti hizo mbili mpaka sasa hivi zimeondoka za watu tofauti. Mmoja wapo ni mdada wa Kisebengo, mwingine ni mkaka yuko ananitumia message DM. Wengine kama wanne hivi, nasubiri feedback ya Instagram na TikTok ili mjifunze kuheshimu majina ya watu. Sikia niwaambie kitu kimoja. Mi sio mjinga, afu mchuma janga ula na wakwao, unaelewa? Mi ni mtu gani nisosikia au nisomuonea huruma basi hata huyo mama yangu alonizaa? Au nafurahi nini familia yangu inavyokuwa ina haha kwa sababu tu ya vitu vinavyoendelea endelea mtandaoni visivyokuwa na tija na visivyokuwa na maana. Mara ya kwanza kuna kitu kilitokea, watu wakakisambaza, nilichukulia poa. Kilikonipeleka najua mimi, kumenifunza mengi sana kule ndani.